Dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu, dhalika hilo lililotajwa huko nyuma. Kwa hivyo aya hii kitafsiri inaungana na aya iliyotangulia nyuma. Aliyotangulia inasema tara dhalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladhina amanu wa amilu salihati fi rawdati aljannati lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika huwa alfadlu alkabiru dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu. Hiyo fadhila kubwa au ilo salio kubwa atakalolitumia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuwapa watu pepo ndio limetajwa hapa, dhalika huwa alfadlu alkabiru, dhalika alladhi, inarudi tena kule kule kwenye alfadlul alkabiru. Na tumesema alfadlul kabiru tunatafsiri katika Kiswahili cha sasa salio kubwa. Wako watu wanakuwa na mashaka mashaka wakati mwingine inapotafsiri Qur'ani kwa kutumia misamiati ambayo hawakuizoea. Wakati mwingine wanaleta leta maneno, lakini mimi huwa siwaachi na wajibu, kwa sababu Qur'ani haikuteremshwa kwa ajili ya jamii moja tu au kwa ajili ya karne moja tu. Mwenyezi Mungu katengeneza kitabu hiki kiwe kitabu cha milele mpaka siku ya Kiyama. Sasa ukikitafsiri katika mazingira ya karne moja tu, hujakitendea haki. Kila karne ina mazingira yake. Yako mambo ya msingi ya kiitikadi yatabaki vile vile, huwezi kuyatafsiri vinginevyo. Lakini kuna mambo mengine ni ya kijiografia, ya maendeleo ya ulimwengu, mengine ya uzoefu ambayo yatategemea na hali jinsi inavyokwenda. Uking'ang'ania tu tafsiri za wakongwe, unafika mahala unakwama. Na mtu mmoja akaniuliza, haya mengine umeyatoa kwenye tafsiri gani? Maanake anafikiri kuwa kila tafsiri unayosema lazima iwe imeshasemwa na wafasiri waliotangulia huko. Hakuna sharti hilo la kwamba kila tafsiri unaoisema iwe lazima ishasemwa kwa wale waliotangulia. Hakuna sharti hilo katika kutafsiri Qur'an. Sharti ni kwamba ikiwa ipo aya imefafanua aya, usifafanue kinyume na aya nyingine iliyokuja ikafafanua aya ile. Hilo liko wazi. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefafanua, usitie tena ufafanuzi wako dhidi ya hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kauli za masahaba kuna mjadala kwamba ikiwa masahaba wameitafsiri Qur'ani kwa rai zao, ni lazima na sisi tukubaliane nao au tunaweza na sisi tukatoa rai zetu katika ufahamu? Lina mjadala pia hilo, si kwamba wamekubaliana wote. Lakini kwenye Qur'ani ikitafsiriwa na Qur'ani mwenziwe au Qur'an kwa maana aya na aya au Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyo sahihi, hatuna mabishano. Lakini kulikobaki kwenye lugha, kwenye uelewa, kwenye uzoefu, ni uwanja mpana wa kila mtu kadiri alivyofahamu anaweza kutafsiri, mradi tafsiri yake iwe inakubaliana na ile maana ya kilugha na ule mtiririko uliokuwemo katika zile aya. Sasa kama hukubali, sema mimi katafsiri hivi, lakini sikubaliana naye na hoja zangu ni hizi, basi kuna tatizo gani? Mimi mbona sipati tabu mtu akitafsiri kitu sikubaliana naye, nasema tu huyu sikubaliana naye kwa sababu 1 2 3 4, ngoma imekwisha. Lakini sasa ndio tuna kazi ya kuelimishana kidogo kidogo. Kitabu hichi ni chetu sote, cha karne zote, si karne zilizopita tu peke yake. Sasa tunakuja dhalika alladhi, hilo ndo lile ambalo yubashirullahu ibadahu, anawabashiria Mwenyezi Mungu waja wake wema, anawapa ahadi na anawapa hongera kwamba wakifanya hayo wataipata. Katika bishara kuna mambo yote mawili. Ikiwa halijatokea manake ni ahadi, akitoa Mwenyezi Mungu bishara manake ni kwamba haiwezi kwenda kinyume, kwa hivyo ameshaahidi. Na vile vile mna hongera humo ndani, pongezi kwa jambo zuri ambalo watalipata. Bushrakumul yauma, bishara yenu leo. Wakati wanapopata ile pepo wakiambiwa bushrakumul yauma, bishara yenu leo, manake washaipata, si utabiri, sasa ni pongezi. Lakini kama halijatokea manake sasa ni ahadi. Dhalika alladhi, basi hilo ndilo ambalo yubashiru Allahu ibadahu, anawabashiria, anawapongeza, anawaahidi Mwenyezi Mungu ibadahu, waja wake. Na nimesema katika Qur'ani mara nyingi neno ibad linaleta maana ya waja wema, abid ndo linaingiza wote wema na wabaya. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Lakini wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi Haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Na hata Ibilisi alipodumba, aliposalimu amri, akataja kuwa siyawezi, akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hakusema illa abidaka, akasema illa ibadaka. Kwa hivyo neno ibadi aghlabu linabeba dhana ya waja wema. Na katika tahiyatu tunasema wala ibadillahi salihin, na juu waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo salihina wanasisitizwa kuwa ni wema. Kwa hivyo dhalika alladhi, hilo ndo lile ambalo yubashiru Allahu, anawapa hongera Mwenyezi Mungu na kuahidi ibada huwa waja wake, alladhina amanu, wale ambao wameamini, waamilu salihati, na kutenda mema. Na haya yako wazi masharti mawili, amanu wa amilu salihati. Kwa hivyo bishara na ahadi ya pepo iko kwa walioamini na kutenda mema, sio imani tu basi, na mema yawepo. Hatusemi mtu ambaye hajatenda mema Mwenyezi Mungu hawezi kumrehemu, hawezi kumhurumia, lakini tunasema sharti la kuipata pepo amanu wa amilu salihati ndio lilowekwa. Sio unakuwa mwanachama una kadi tu, lakini hulipi ada, huhudhurii vikao, unaitwa mwanachama hoi. Na yule anayelipa kadi na kuhudhuria vikao anaitwa mwanachama hai. Na Muislamu, wewe ni Muislamu tu, ukisikia msiba ndo unaingia msikitini, ukisikia harusi unaingia msikitini, siku ya Idi labda unakwenda msikitini, lakini sala tena nyingine zote una habari nazo, mambo mengine yote msikitini, darasa una habari nazo. Wewe ni Muislamu lakini hoi, sio hai. Umechoka, choka mbaya. Lazima tufanye kazi ya kukuamsha. Ndio kazi ya dawa, mojawapo ni kuwaamsha watu waje. Lakini kuna upande wa pili wa dawa, kuwavutia watu. Mtu anayefanya dawa ajitahidi kutengeneza namna ambayo itawavutia watu ili wapende kile kitu. Basi alladhina amanu wa amilu salihati, na wakatenda mema. Na neno salihati ukilitafuta katika lugha hasa itakuwa manake ni vitu vyenye maslahi, vyenye kufaa. Ndio vitendo vyema ni vile vyenye maslahi kwa binadamu na vinafaa, havina madhara kwa binadamu. Hata kama yale maslahi yenyewe ni madogo, lakini havina madhara, au yana mzunguko fulani hivi, lakini atakuwa na maslahi, yote atakuwa ni amilu salihati. Yakishakuwa na madhara sasa hayo si salihati. Qul, sema, uwaambie watu wako hao, la as'alukum alayhi ajra, sikuombeni juu ya jambo hili la Qur'ani au la Uislamu au la kuifuata haki ujira wote. Mara nyingi inakuwa ni Uislamu, kwamba nyie ili muwe Waislamu sitaki ujira kwenu. Msifikiri kuwa mimi nataka watu wengi wafuate hii dini ili mpate kunichangia na kunilipa. Manake katika dawa wako watu wanakuwa wanapata vikwazo kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine anaweza kuwa ile jambo analikubali, lakini anajiuliza, je, huambiwi lakini ulipe kodi mle kila mwezi? Hakuna, mimi siwezi mambo ya kuchangia eh? Sasa katika kazi ya dawa mimi siombe ujira kwenu. Mwe nyinyi mmeslimu, mmeamini, mtekeleze anavyotaka Mwenyezi Mungu na faida mpate nyinyi. Mimi wajibu wangu kukwambieni. Na maneno haya katika Qur'ani mitume wote wanatakiwa wayaseme. Wama asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah. Ukisoma katika zile sura ambazo zinataja mtiririko wa habari za manabii, takriban wote wamesema maneno haya kwamba wao hawataki ujira. In ajriya illa ala Allah, ujira wangu uko kwa nani? Kwa Allah. Mtu akijipendekeza akampelekea zawadi mtume atapokea, lakini hajaweka yeye kuwa lazima alipwe kwa kazi hiyo. Illa, isipokuwa almawaddata fil qurba, mapenzi katika ukaribu. Mapenzi katika ukaribu. Mstari huu una maneno mengi kweli kwenye tafsiri. Tafsiri tunayounga mkono sisi na ndio ambayo wengi wamepita ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno haya alitakiwa awaambie watu wake, jamaa zake wa Maka, kwa sababu yeye kiasili ni mtu wa Maka kwa baba na mama. Sasa wao walimfanyia chuki kwa kule kusema yeye ni mtume na kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, masanamu yasiabudiwe. Wengi wao wakamfanyia nini? Wakamfanyia chuki mpaka ule undugu wakawa haujali. La yarqubu fikum illa wala dhimma, hawachungi undugu wala dhamana.
Wanatesa watu wao, wanawapiga wanaomfuata mtume, wanawawekea vikwazo, wanawaweka na njaa, wanawaua. Hasa ukiondoa habari za imani ya dini, wale watu jamaa zake wakubwa kabisa wa Kikureishi pale Maka wangesema tu tuache yote, Muhammad ni ndugu yetu, ni mtoto wetu, ni damu yetu, tusiue watu wake, tusitese, tusimnyanyase. Hatumwamini kama mtume, lakini tukubali kumtendea haki zake kama binadamu, kama mtu wetu wa karibu. Wala isingesababisha mtume ahame Maka kuhamia Madina, wala visingetokea vita vya Badri wala vya Uhud wala vinginevyo. Yote yale chanzo chao hawakutaka kuheshimu angalau ule uhusiano wa karibu baina yao. Walimfanyia chuki kupita kiasi, kama vile ni mtu mbali, hawamjui kabisa. Sasa mimi sitaki ujira wote, sitaki uongozi, sitaki kulipisheni kodi, sitaki chochote, hata mkibaki kwenye dini yenu, lakini ule undugu muuchunge, kwamba mpendane, tupendane kama jamaa wa karibu. Basi itoshe tu hivyo, kwamba huyu ni mjomba, yule ni shangazi, huyu ni babu, huyu ni bibi, huyu ni kaka. Tusifanyiane chuki na uadui. Jambo hili Wazanzibari tunalifahamu mara moja kuliko watu wengine wote. Sisi Zanzibar katika miaka hii ya 90 na 2000 tumekuwa na mtihani mkubwa katika siasa. Ifika mahala undugu unavunjwa kwa siasa, watu hawaheshimiani kwa sababu ya nini? Ya siasa. Mtu na mzee wake wanagombana, mtu na ndugu yake wanagombana, mtu mpaka na mkewe mpaka na mwanawe wanagombana, wanasusiana. Ilifika mahala watu hawazikani, hawendi katika shughuli pamoja, wanahama misikiti, na kama hujahama utafukuzwa. Ile ya kwama si afadhali wewe unakuja kufanya nini msikiti huu? Nenda kwenye msikiti unaofanana na wewe, sio hapa, unafukuzwa. Vibaraza vinageuka matawi ya vyama vya siasa, kasoro bendera tu. Vibaraza vya msikiti vinakosa bendera tu, lakini mazungumzo yanakuwa sasa hivi kidogo imepungua, na Mwenyezi Mungu ajalie inshallah iondoke kabisa, ile hali isirudi tena, ya kuwa mnafika mahala mpaka misikitini mpaka nini eh? Na wanasiasa wengine wanaona ndio mafanikio hayo, tumeingiza siasa msikitini. Ah, siasa gani basi ya chuki? Kuna mwingine anakuja anachungulia, anasalisha nani? Ah, huyu simtaki, anaondoka. Ilifika watu wanasusiana katika kile jambo. Sasa ile mawadda fil qurba, mapenzi katika ujamaa wa karibu yalishavunjwa, na salama yake ilikuwa ukute eneo chama kimoja kina nguvu hapo, basi ndo salama, utaona hakuna ugomvi chochote kitakachokuwa. Lakini pakishakuwa pana ushindani tu wa kukaribiana karibiana, mmoja na asilimia 55, mmoja na 45, we moto, chuki kubwa sana. Sasa na wale walifika mahala ikawa tena jamaa zao, ndugu zao, madhala wamemfuata Muhammad wanamfanyia uadui vyovyote atakavyokuwa. Ukitaka kuua nyani usitizame usoni, utamfananisha na ndugu yako, piga tu. Ndio maneno wanayosema jamaa zetu wa bara, ukitaka kuua nyani usimtizame usoni, unaweza kudhani njomba, eh? Ukafanya huruma na yeye ameshakula mahindi mengi kakukasiri, eh? Wanapiga tu, hawamtizami mtu usoni, huyu nani huyu nani, wanajifanyia tu. Hasa kama mnataka tuishi kwa amani na kuelewana, basi mimi sikuombeni ujira wote isipokuwa mapenzi katika ujamaa wa karibu. Angalau basi ule ukaribu na undugu tuheshimu, tuthaminiane, hata kama kila mtu na dini yake. Hii ndio tafsiri inayopitwa na wanazuoni wengi ukienda kwenye tafsiri ya Qur'an. Lakini jamaa wa madhhabi ya Kishia katika tafsiri yao wengi wao wamepita tofauti. Sema sikuombeni ujira isipokuwa kuwapenda jamaa zangu wa karibu. Mumpende Ali, mumpende Fatima, mumpende Hassan, mumpende Hussein. Ndio almawaddata fil qurba walivyopita wao, nasema si wote, lakini ahlul bait. Na kwa hivyo ina maana kuwapenda ahlul bait ni sehemu ya imani na ni amri. Sisi hatukatai kuwapenda ahlul bait, jambo zuri linatakiwa, ahlul bait Rasulillah, lakini kwa kiwango cha kusema kuwa hii ndio tafsiri ya aya hasa, Hapo ndo penye maneno. Umenifahamu? Kwa hivyo wao sasa, siku moja nikamuuliza mtu mmoja, kwani aya hii ilikuwa inamwambia Mtume sallam awaambie Waislamu au awaambie makafiri? Hii qul la as'alukum alayhi ajra, sema sikuombeni kwa jambo hili la Uislamu ujira. Awaambie Waislamu au awaambie makafiri? Bila shaka awaambie makafiri. Tena hao makafiri atawataka vipi waipende Ahlul Bait wakati hao makafiri hata Waislamu hawawapendi, wataipenda Ahlul Bait vipi sasa? Haya kama tani, labda iwe anawaambia Waislamu kwamba katika kazi ya kukufundisheni dini mimi sitaki ujira wowote, lakini nataka muwapende jamaa zangu wa karibu hapo. Kwani ilionekana kuwa Waislamu wanawachukia jamaa zake. Huipati mantiki ya tafsiri, unakuta ni kitu cha kulazimisha lazimisha. Na mimi wakati mwingine katika kufundisha huambiwa na chokoza chokoza, yani, lakini penye maeneo ambayo yanahitaji kuonesha kuwa kuna misimamo tofauti, si vibaya katika kufundisha ukasema wengine wanasema hivi na sisi tunasema hivi. Hatukusudii kugombana wala kulumbana, sisi tunafundisha na wao wanafundisha. Kwa hivyo wakifika maeneo yao watafundisha, na katika maeneo yetu sisi tutafundisha, halafu msikilizaji na mwanafunzi atapima ipi tafsiri ambayo inaingia zaidi katika fikra yake baada ya kufundishwa. Mimi sina ugomvi wala sina malumbano, lakini tafsiri ninayoiunga mkono hapa, yani kupendana sisi wenyewe jamaa wa karibu, na haikusudiwi Ahlul Bait. Ingawa hatusemi kwamba Ahlul Bait watu wa nyumba Mtume tuwachukie, lakini aya hii sio madhumuni yake. Waman yaktarif hasanatan, na anayechuma jambo jema, nazid lahu fiha husna, tutamuongezea ndani yake wema. Yani anayechuma manake anayetenda, atakayefanya jambo zuri hakulipi sawa sawa tu na lile jema ulilofanya. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema moja atapata mfano wa 10 yale aliyoyafanya. Na kuna nyingine akasema wallahu yudhaifu liman yashau, katika wale mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, na mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapolipa analipa kwa ziada, halipi sawa sawa na vile unavyotenda. Na hii zaidi kuonesha kuwa Mungu anapenda watu waende peponi, kwa sababu waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'maluna, atakayefanya baya hawatolipwa siku ile alilokuwa akifanya. Maana ni kwamba ukifanya baya moja utalipwa baya moja, lakini ukifanya jema moja utaanzia kulipwa 10 na kuendelea. Halafu tena iwe vipi Mungu anapenda kuwatia watu motoni ikiwa analipa namna hiyo? Maana yake anapenda kuwatia watu peponi, sababu anataka ziwe nyingi kuliko dhambi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamia. Formula ya Mwenyezi Mungu ni kwamba mtu aende peponi. Na ndio maana itasikitisha sana kwamba siku ya Kiyama Muislamu awe thawabu zake kidogo kuliko dhambi zake. Inakuwa jambo la kusikitisha kweli, kwa sababu njia ya kuzipata thawabu kwa wingi zilikuwepo, na njia ya kupata dhambi kidogo au kuziepuka dhambi zilikuwepo. Tena mambo nje nje, chereware. Ni kama leo ukiambiwa bwana, hapa kuna mkwereko hapa sokoni, kutakuwa na punguzo la bei kwa siku 3. Kitu cha 10,000 kitauzwa 5,000. Alafu wewe unaishi hapa hapa mjini kwa siku 3. Hujienda kununua mpaka ikaingia siku ya 4. Unakwenda sokoni, mwezi watu tumekaa siku 3 yake hapa. Ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa umelala? Make mambo nje nje. Sasa kama Mwenyezi Mungu kasema jema moja kwa 10 yake anaanzia na kuongeza, halafu baya moja kwa moja tu, tena vipi wewe ukaibuke na mabaya mengi kuliko mema? Hukutanabahi. Na haya Mwenyezi Mungu makusudi anayatengeneza ili mtu asiwe na hoja siku ya Kiyama kwamba kwa nini nimeingizwa motoni, ili watu wasipate hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katengeneza mambo namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaopata ujira kede kede.
Kwa yaktarif hasanatan, na atakayechuma jambo jema, nazid lahu fiha husna, tutamuongezea yeye katika hilo jema alilolichuma, tutamuongezea wema tena juu yake. Rundo juu ya rundo, rundo juu ya rundo. Halafu piga hesabu, ukifanya jema moja ukalipwe 10, ina maana yaliyoongezwa ni ngapi? 9. Wewe ulifanya moja, yaliyoongezwa ni 9 kwenye ile 10, ile moja yako na zile 9 imekuwa 10. Tunalipwa au tunapendelewa tu? Hii ni malipo au Mungu katupenda tu, anataka tutii tu hapa duniani basi? Hii moja ukalipwa 10, maana yake ni kwamba zile zilizoongezwa malipo yako ni 9. Maana yake nini? Yaani mtu akwambia hebu nipe shilingi 1000 alafu kesho njoo chukua 10,000 nyumbani. Basi siku ya pili hata kama hajakwambia vipi leo unahitaji 1000 tena, utamuuliza mwenyewe. Utamuuliza mwenyewe. Kama unahitaji sema hata 10,000 nitakuja kuchukua laki kule, eh? Iko wazi. Sasa hulipwi. Hulipwi kwa kweli. Mimi nafikiri Mwenyezi Mungu kamwaga tu anatupenda basi, lakini sisi hatufahamu kwamba Mungu anatupenda sana, tunadeka, tunaacha kufanya mema, tufanya fujo duniani basi. Haya ndio mashaka yetu sisi binadamu, na ndio maana siku ya kiyama itakuwa hivyo mpaka Ibilisi atasema fala talumuni walumu anfusakum, usinilaumu mimi, ilaumuni wenyewe. Fursa kedekede, mambo chereware, vitu nje nje, nimeshindwa kutumia. Na siku zote nakwambieni, ukitaka kuitumia Qur'ani katika kueleza mambo ya pepo tu na thamani yake, una uwanja mkubwa sana. Lakini bahati mbaya mashehe wetu wengi wanatazama upande wa moto na mahasira. Sikatai, nayo ni sehemu ya mawaidha, lakini nimeona wengi wamekwenda upande ule. Mimi ndo mara nyingi nimeamua kuja upande huu. Umeona wachezaji wote wanapigia mguu mmoja, sasa mimi nimebadilisha mguu kidogo, angalau tuone wachezaji wanapiga miguu miwili. Wote wanapigia mashoto bana, mimi ngoja nipige kulia, eh? Timu nzima kushoto tu. Toka pasi zinakwenda upande huu tu, eh? Ngoja tubadilishe kidogo tupeleke upande huu. Tumefahamiana? Kwa hivyo ukizisoma zile ofa za Mwenyezi Mungu zinakupa matumaini makubwa sana ya kwenda peponi kabisa, na kwamba wewe ufanye mema tu, Mwenyezi Mungu inshallah atakupa pepo yake. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kusema ile pepo Mwenyezi Mungu katupa ofa tu, kama alivyowahi kusema siku moja, kama akisema bwana, huku hakuna pepo, huku ni kwamba utarudishwa tena duniani ukaanze upya, utamwambia nini? Unamdai pepo kwa hoja hivi? Huna. Hizo si rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwingi wa msamaha, mwingi wa. Kwa hivyo kule kuwa ana msamaha mwingi, ule upande wa dhambi hataki kutizama sana, anaupuuza zaidi zaidi, anasema upande wa thawabu. Halafu shakurun, tena naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kushukuru, ye ni mkubwa halafu anashukuru. Yaani hili bwana hapa Mwenyezi Mungu anatupiga bakora kwa kweli. Sisi hatuna shukurani kabisa. Ni sawa sawa na baba yako umemwamkia tu akamwambia asante mwanangu. Unajua wakati mwingine inakuwa tu silo. Kama kusema kuna wengine hawana adabu, hawaniamkii, ndio maana nasema asante. Kwani kumwamkia babako tena ya kushukuru vipi? Wajibu wako tu kumwamkia babako. Sasa yeye anapaswa kushukuru nini? Mwenyezi Mungu hawajibiki kushukuru kwa lolote. Sisi ndio tunawajibika kushukuru, lakini bado anatufundisha adabu kwamba ukifanya jema yeye anashukuru. Sisi ni wakosefu wa shukrani. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun shakuru, ni mwingi wa kusamehe tena mwingi wa kushukuru. Sote faul katika sigha mubalagha kwa wale wanaosoma sarfu, faul ni mubalagha, yani kadhibu muongo, kadhub muongo sana, jongo hili kabisa. Sadiqun mkweli, saduq mkweli sana, shakir mwenye kushukuru, shakur sana, sabir mwenye kusubiri, sabur mwenye kusubiri sana. Ile faul inakuwa mwenye subira sana au mwenye kitu sana kwa wingi. Zote mbili katika wazni wa faul, ghafur, shakur. Tunatanabaisha kidogo katika lugha ya Kiiran na nafikiri hata katika Kiisraeli, wazni wa faul hauji katika sighatu mubalagha, unakuja kwa mtu anayetendewa, kama vile akul manake kilicholiwa, sio mlaji sana. Sharub kilichonywewa na sio mnywaji sana. Kwa hivyo wao katika lugha yao kuitwa Ghafur manake aliyesamehewa, sio mwenye kusamehe sana katika lugha yao. Na wako Wahindi unasikia mtu anaitwa jina lake Ghafur, unaweza kupata tabu, huyu ni Ghafur au Abdul Ghafur. Ghafur. Sasa Ghafur kwa kikusudia kwa lugha yao Kipashian kwa mfano, manake mwenye kusamehewa, sio mwenye kusamehe sana. Lakini kwa Kiarabu fasaha mwenye kusamehe sana kidogo inaleta nini? Inaleta utata katika matumizi. Sisi tunapotafsiri kwa Kiarabu linakaa kidogo katika mkao tofauti. Na sisi tumezoea kwa sababu ya kusoma kutafsiri kwa Kiarabu. Alikuwa kwa mwimbaji mmoja sijui wa Afrika Kusini anaitwa Marvin Gaye. Basi jamaa wa nyumbani kule Pemba, Marvin Gaye. Kwa hiyo ishakuwa kitu kingine kabisa, Marvin Gaye. Maana yake mtupe. Hicho ni kinyesi, mtupe. Lakini jina lake Marvin Gaye. Hasa kwao ni jina, kwetu sisi inaleta maana nyingine kabisa. Kwa hivyo Ghafur katika lugha ya Kiirani inaleta maana tofauti. Umenifahamu? Ghafur kwa Kiarabu mwingi wa kusamehe, Shakuru mwingi wa kushukuru. Kule Ghafur msamehewa, Shakuru mshukuriwa. Kwa hivyo ukiona watu na majina kama Shakur, Ghafur, ujue huenda ikawa wametumia katika matumizi ya Kiirani au ya Kipashia. Tumefahamiana eh? Hilo halikuwa katika tafsiri, lakini nimeleta tanbihi. Am yaquluna iftara ala Allahi kadhiba, au wanasema amezua dhidi ya Mwenyezi Mungu uongo. Na hii nayo ni hoja walikuwa wakiileta wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kamzulia Mungu uongo. Mungu hajamteua yeye kuwa mtume wala hajamteremshia kitabu, uongo mtupu. Na siku zote ukitaka mtu usimkubali na asikubalike, mtupie jambo la uongo tu. So kwa mfano mtu anakuja kuomba hivi, una jamaa anakuja, muongo huyo, msimwamini, alafu unaondoka. Akifika pale, jamani, nimepata tatizo kidogo, nilipata ajali, mnaona mguu huu, anaeleza. Nyinyi mnakumbuka jamaa akasema muongo, tusimwamini, basi ngoma imekwisha. Kwa hivyo siku zote ukimtuhumu mtu kwa uongo, halafu wale unaowaambia wakaamini kwamba mtu yule muongo, maana yake hawatomwamini katika anachokisema. Basi am yaquluna, au wanasema iftara, amezua ala Allahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, kadhiba, uongo, kuwa yeye katumwa na Mwenyezi Mungu awe mtume na kapewa kitabu, wakati si kweli. Wanasema hivyo. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa in yasha illahu, ikiwa anataka Mwenyezi Mungu yakhtima ala qalbihi, atagonga muhuri kwenye moyo wake, amwangamize au asiweze kusema jambo lolote. Kama ingekuwa kazua, Mungu asingemwachia. Anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu, kama ingekuwa kazua nisingemwachia. Nimemwachia na nampelekea haya kwa sababu nimemtuma.